Kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bwawani amewataka wananchi wake ambao nyumba zao zimepitiwa na mifereji ya kupitisha maji kuhakikisha wanaifanyia usafi mara kwa mara ili maji yaweze kupita kwa urahisi na kutosababisha mafuriko. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti huyo akiwa na wananchi wake amewataka pia wale ambao nyumba zao wamejenga pembezoni mwa mito kuwa na tahadhari, ikiwemo kuondoka ili kuepuka madhara yanayoweza kuwakuta, ikiwemo kudondokewa na nyumba hizo.
TMA imetoa taarifa kama mvua itanyesha nyingi. Kwa hiyo na mimi nichukue hatua hii kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa kuwaasa, kwa sababu mimi mtaa wangu umepitwa na mto Mwananyamala. Kuna mto Mwananyamala ambao unapita kule kwa chini. Kwa hiyo kuna ambao tayari wameshajenga, wameshausogelea karibu na ule mto. Kwa hiyo haitakiwi mpaka baadaye sasa watu waje kuvushwa kwa mitumbwi au serikali sasa ianze kuja kuingia gharama. Cha kwanza ni lazima wale wote, kwa sababu wanaojenga kule hawana vibali, hawapati vibali kutoka serikali. Wao wanajenga wenyewe kama jinsi wanavyojenga, wanavyoona kwamba wanavyosogeza ule mto. Kwa hiyo ina maana hawana vibali, hawana permit za kujenga kule. Na mvua ndio inakuja hivyo. Cha kwanza kabisa ni lazima ule mto waufanyie usafi, kwa sababu wao ndio wanaokaa nao karibu ule mto, na wao ndio wanaona hali halisi jinsi ilivyo. Sasa kabla majanga hajatokea, wao ule mto waufanyie usafi wao kama wao.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya vijana 1290 kutoka mikoa 10 wamenufaika na mradi wa Digimali unaolenga matumizi ya digitali kwenye biashara ili kuchochea maendeleo ya vijana wajasiriamali. Mradi huo unaoendeshwa na shirika la Ha Initiative unawasaidia vijana kuongeza thamani katika uendeshaji wa ujasiriamali kwa kutumia teknolojia badala ya kufanya ujasiriamali kwa njia zilizopitwa na wakati.
Leo ni mjumuisho wa mradi ambao tulikuwa nao, ni mradi ambao ulitaka kuwasaidia vijana wajasiriamali kuweza kutumia teknolojia ambazo ziko katika viganja vyao kutengeneza kipato, kujikwamua kiuchumi. Mafanikio ni makubwa kwa sababu vijana hawa mwanzoni walikuwa hawana biashara katika majukwaa ya kidijitali, na hata kama ambao walikuwa nazo walikuwa hawafanyi vizuri. Sasa hivi tuna vijana ambao wameweza kuongeza mapato yao, maana wanapata faida katika biashara zao. Tuna vijana ambao wameweza kuboresha muonekano wa majukwaa yao ya kidijitali, wanaweza kutengeneza maudhui, lakini pia wameweza kujitangaza zaidi. Kwa hiyo walivyokuwa mwanzo na walivyo sasa ni tofauti.
Mradi huu kwanza umenibadilisha sana kwa jinsi ambavyo nilikuwa naendesha biashara yangu, kwa sababu ulikuwa umedeal sana na utumiaji wa dijitali katika kukuza biashara zetu. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi sana ambayo yamepeleka biashara yangu kwa hatua zingine, naweza nikasema. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa naendesha biashara yangu hapo nyuma imekuwa tofauti na sasa hivi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Uongozi wa mtaa wa Mferejini kata ya Manzese umewataka wafanyabiashara ndani ya mtaa huo kuhakikisha wanalipa kodi za serikali na kuacha kukwepa, kwani kufanya hivyo ni kukosesha serikali mapato. Akizungumza na EATV, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo amesema wafanyabiashara wengi waliopo katika mtaa huo wamekuwa wakifanya biashara bila kuzingatia suala la ulipaji kodi kwa serikali kwamba lipo kisheria.
Wafanyabiashara waliopo kwenye mtaa wangu shughuli zao zinaendelea na ulipaji unaendelea, lakini sisi kama viongozi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunakutana nao na pia vile vile tunawaelekeza maelekezo ambayo tunapokea kutoka halmashauri juu ya ulipaji wa mapato pamoja na masuala ya TRA, ili mradi tu kwamba serikali iweze kukusanya mapato. Serikali ambayo iko vizuri ni ile inayokusanya kodi. Sasa kodi ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara waliopo ndani ya mtaa wangu kwamba tukalipe kodi kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa sababu kodi hizi ndio zinatengeneza mabarabara, zinatengeneza mashule, zinatengeneza mahospitali na vitu mbalimbali kwa ajili ya jamii yetu.